Ambaye anatumia muda wa kutosha na Mungu kumsikiliza, yule mtu mambo yake ni tofauti. Anasema nitakuelekeza njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mungu hawezi akakushauri ukiwa huko, yani una wenge. Una nini? Wenge. Wenge kibibilia wanaita pupa. Anasema mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri, lakini mwenye pupa huelekea umaskini. Unaona? Kwa hiyo mtu ambaye ana muda na Mungu anakuwa ni mtu wa pupa. Kuna kazi huku, hajamsikiliza Mungu, tayari amekimbia. Ametumia nauli ya kwenda na kurudi, hamna kazi, hasara ya shilingi 7,000. Tuko pamoja? Kwa hiyo lazima utumie muda wa kutosha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo sijasema maombi. Unakuwa na muda wa kumsikiliza Mungu. Watu wengi wana muda wa kumpelekea Mungu mahitaji yao, mahitaji, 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 lakini hawana muda wa kumsikiliza Mungu. Lazima uwe na muda wa kumsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.